Ya kisiasa na badala yake wametakiwa kuendelea kulinda amani na utulivu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa na maaskofu wa makanisa ya Pentekoste wakati wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika kongamano la siku moja la amani lililoandaliwa na maaskofu hao ambao wamesema amani ni tunu ambayo haipaswi kuchezewa, kwani ikitoweka ni gharama sana kuirejesha. Mwandishi wetu Nora Uledi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ambapo maaskofu wa makanisa ya Pentekoste wanakutana jijini Dar es Salaam kuzungumzia suala la viongozi wa dini kutojihusisha na masuala ya siasa, badala yake waendelee kudumisha amani iliyopo nchini. Viongozi hao wameeleza hayo katika kongamano lililoandaliwa na maaskofu wa makanisa ya Pentekoste lenye lengo la kudumisha amani lililopewa jina la Mbegu ya Amani.
Muhimu tuitunze hii amani kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Kila mmoja wetu aone ni wajibu wake, kila mmoja wetu aone anawajibika kuilinda, kuitunza. Na katika kuilinda na kuitunza, maana yake ni kwamba kila mmoja ahakikishe ya kwamba vile vitu ambavyo tunaviita viashiria vya uvunjifu wa amani, kila mmoja wetu aviache na aviepuke.
Sisi kama viongozi wa madhehebu mbalimbali tujihusishe katu kamwe na kuonyesha ya kwamba sisi tumesimamia upande fulani katika wanasiasa au katika wagombea wa urais, wa bunge na madiwani.
Tunapoiacha madhabahu na kuingia kwenye majukwaa ya siasa na kuwa upande fulani, tuliona hilo kuwa ni dhambi, tena ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Na jambo hilo kama hatutarudi vizuri kabla ya uchaguzi madhabahuni, linaweza likaleta tatizo kubwa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa makanisa ya Kipentekoste Askofu Derrick Mwasota akasisitiza suala la wananchi kujitokeza kupiga kura, huku Askofu Pius Ikongo ambaye ni mwenyekiti wa wachungaji wa Kipentekoste akielezea lengo la mkutano huo.
Kura huondoa mabishano. Ikishapigwa kura, kubali, maana ndio mwisho wa mabishano yote kufanya nini? Kuisha. Tunaiombea taifa letu, Mungu alibariki na atuvushe vizuri, tuwe na amani kabla ya uchaguzi na tukawe na amani baada ya uchaguzi. Hii ndio yetu dua kubwa.
Hasa viongozi wa dini wajiepushe na siasa, hasa kipindi hiki cha uchaguzi, na yani kiongozi yoyote au askofu yoyote asisimame upande wowote kuelekeza waumini kwamba mchagueni fulani au mchague mtu fulani, ila tuelewe kwamba sisi waumini wote tulionao wana vyama tofauti tofauti.
Uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unatarajiwa kufanyika nchini Oktoba 25 mwaka huu.